Hatimaye mwandishi wa habari za uchunguzi Erick Kabendera ameachiwa rasmi hii leo baada ya kusota rumande kwa takriban miezi 6. Kabendera ambaye alikamatwa Julai 26 mwaka 2019 ameachiwa hii leo baada ya kufanya mazungumzo na DPP na kukiri makosa yanayomkabili. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru mwandishi wa habari za uchunguzi Erick Kabendera huku ikimtaka kulipa faini kwa makosa yake yote mawili ikiwemo utakatishaji fedha na kukwepa kulipa kodi. Na hii ni baada ya kuondolewa kwa shitaka la kuongoza genge la uhalifu na DPP. Katika hukumu iliyosomwa na Hakimu Janet Mtega imemtaka mtuhumiwa Erick Kabendera kulipa kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi 250,000 au kutumikia kifungo cha miezi 3 jela. Hata hivyo, adhabu hiyo imeambatana na fidia ya shilingi za Kitanzania milioni 172, hii ikiwa ni kwa kosa la kushindwa kulipa kodi. Kosa la pili limemtaka Erick Kabendera kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 100, hii ikiwa ni adhabu ya kosa la utakatishaji fedha katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili. Kabendera atatakiwa kulipa fedha zaidi ya milioni 250 ili kumaliza suala hilo. Upande wa utetezi umewakilishwa na wakili Reginald Martin pamoja na wakili Jebra Kambole, huku upande wa jamhuri ukiwakilishwa na mawakili wawili Faraja Nchimbi na wakili Wankyo Simon. Wakili Nchimbi amesema kwamba DPP amethibitisha kuridhia kuingia katika makubaliano ya kukiri kosa na mshtakiwa Erick Kabendera kwa mujibu wa kifungu namba 194C. Hata hivyo, wakili Nchimbi amewasilisha nakala ya makubaliano mbele ya mahakama ambayo imesainiwa na mawakili Nchimbi kwa niaba ya DPP, mshtakiwa Erick Kabendera, dada yake Priska Kabendera pamoja na wakili wake Jebra Kambole. Joseph Gandye, Watetezi TV, Dar es Salaam.